Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo hii nimekuja tena Babu Bidabida Online TV. Usisahau kulike, kucomment na kushare na kusubscribe. Bonyeza kitufe chako hicho chekundu kilichoandikwa subscribe hapo mkono wako wa kulia chini ya video hii, alafu bonyeza na iko kikengele kitakachojitokeza, ilhali uwe wa kwanza kupata masomo yangu kila leo ninavyoyatoa inshallah. Mwenyezi Mungu ameniwezesha kufika msituni huku na polini huku, na nimekuta mti huu unaoitwa mfagia njia ama kifagio, na nimeona sina budi kuwapa elimu hii ili hali wote mupanuke na kupata darasa hili inshallah. Mti huu unatibu maradhi mengi na unafagia uchawi na unafagia mikosi kwenye mwili wa binadamu. Pia vile vile unafagia uchawi kwenye nyumba na kwenye biashara. Mti huu unautumia vipi? Chukua majani ya mti huu. Ukishayachukua majani ya mti huu, yaombe na uyape sadaka ya mchanga. Unachota mchanga na unaumwagia mwagia, ili hali kuupa sadaka, kwa sababu kitu chochote lazima ukiombe. Usipokiomba basi kitakuwa hakifanyi kazi sawa sawa, maana pia huu unatawaliwa na wafalme. Ukishachukua nenda kayatwange nyumbani kwako, yasage. Ukishayasaga yatie ndani ya maji, alafu nenda kaoge hata chooni kwa manuizi ya kuua uchawi. Kama majambo yako ya kuendei sawa, kazini hausikilizwi, una mikosi, una manukusi, basi huu unakusaidia sana na unasafisha. Huu haupandishi nyota, hapana. Kazi yake kwenda kufagia uchawi, kwenda kufagia kila kilichokuwa kibaya kwenye mwili ama kwenye nyumba au kwenye biashara. Dawa hii ni nzuri sana kuioga asubuhi na usiku kwa muda wa siku 3 kusafisha mwili wako. Halafu baada ya hapo tumia dawa zako za mivuto na utaona ajabu ya mambo yako yatakavyoenda, kwa sababu kuna watu wengi wamehangaika kwa waganga miaka na miaka lakini hawaponi, wamehangaika kwa maostazi wao miaka na miaka lakini hawaponi, na wengine wamehangaika kwa mashehe, wamehangaika makanisani, wamehangaika kokote lakini hawaponi. Ewe ndugu yangu, nakusihi, tumia ufalme huu wa Mwenyezi Mungu, tumia miti hii aliyoiumba Mwenyezi Mungu msioifahamu, na leo tunakufahamisheni Babu Bidabida Online TV na kufahamisha na nakupenda zaidi mtu wangu wa nguvu, ili mradi uwe nami na ushikamane na mimi kadri siku zinavyokwenda kwa Mwenyezi Mungu. Sina mengi, bali nilitaka nikufikishie mti huu. Mti huu unatibu sana, pia ni mti huu ni mzuri kwa kunywa, kwani unatoa nuksi za tumbo na uchawi wa tumbo. Inshallah leo hii niishie hapa na sina mengi, bali tu tukutane katika somo lijalo. Usisahau kukomenti, kutoa maoni yako na kulike, ili mradi kunipa nguvu na mimi, na kusubscribe channel yangu hii, ili hali tu unipe power ya kufanya jambo hili na la kujitolea inshallah. Billahi tawfik wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.